Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'du. Hii ni darasa nambari 35b katika kumalizia at-tamyiz. Wa nas'alullah ta'ala an yu'allimana ma yanfa'una wa an yaj'ala amalana hadha fi mizani hasanatina. Sheikh anasema babun, mlango huu unaenda kuzungumzia tamyizu, kitu kinachoitwa tamyiz. Tushaangalia kwenye darasa iliyopita. Anasema wa in turide ma'rifata tamyizi likay tuadda min dhawi tamyizi fahuwa alladhi yudhkaru ba'da al-adadi wal wazni wal kayli wa madhru'i al-yadi wa min idha fakkarta fihi mudmara min qabli an tadhkurahu wa tudhhirahu taqulu indi manawani zubeda wa 45 abda wa qad tasaddaqtu bisa'in khilla wa ma lahu ghayru jaribin nakhla. Maneno matamu kweli kweli haya. Sheikh anasema wa in turide, na ikiwa utataka, min inna shartiya, ikiwa utataka wewe au ukiwa unataka maarifata tamyizi, kuifahamu tamyizi, likai ili tuadda, uhesabike wewe na uzingatiwe wewe, min dhawi tamyizi, ni miongoni mwa watu ambao wana upambanuzi. Fahuwa, basi tamyizu ni alladhi, ile ambayo yuzkaru, hutajwa baada al-adadi, baada ya idadi, ambapo tuliona kwenye darasa iliyopita kwamba idadi kuanzia nambari 3 mpaka nambari 10, basi tamyizi yetu anakuwa ni tamko ambalo linaonyesha uwingi, jamu, alafu anakuwa ni majrurun. Kwa mfano jamaatu thalathata aqlami. Alafu kuanzia nambari 11 mpaka nambari 99 tamyizi yetu anakuwa ni mansubun, anakuwa ananasibishwa na hilo neno ambalo ni tamyizi lenyewe linakuwa ni mufradi. Kwa mfano jamaa Khalidun 11 qalaman. Na kuanzia na tamyizi kuanzia nambari 100 mpaka 1000 tamyizi yetu inakuwa ni neno ambalo ni mufradi linaonyesha umoja, lakini anakuwa ni majrur kwa maana ya mudhafun ilaihi. Kwa hiyo namba 3 mpaka nambari 10 ni jamun, lakini inakuwa ni majrur kwa maana kwamba ni mudhafun ilaihi. Haya, kuanzia ni nambari 11 mpaka nambari 99 anakuwa ni neno ambalo ni mufrad, lakini inakuwa ni mansubun. Lakini kuanzia nambari 100 mpaka nambari 1000 inakuwa ni neno ambalo ni mufrad, lakini ni majrurun kwa maana ya kwamba ni mudhafun ilaihi, kama tulivyoangalia kwenye darasa zilizopita, kama tutakavyoona mifano hapa. Kwa hiyo tamyiz fa huwa alladhi, ni yule ambaye yudhkaru, hutajwa baada al-adadi, baada ya idadi, ambayo tutaita hiyo tamyiz yetu hapa atakayokuja kufafanua idadi hizi tunamuita tamyizul adadi. Na huyu na hizi idadi zenyewe zinazofafanuliwa ndio tunamuita al-mumayyazu. Walwazni, na yule ambaye anatajwa baada lile jina ambalo litatajwa baada ya kipimo cha mizani. Kwa mfano nimenunua kilo 2 za mahindi, hii mahindi itakuwa ni tamyizi, alafu kwa sababu gani ametajwa baada ya nini? Ya idadi. Walkaili, na yule ambaye au lile jina ambalo litatajwa baada ya kipimo cha ujazo, ndio kama tulivyoona kule, nimekunywa kikombe kimoja cha nini? Cha maji. Kwa hiyo maji pale yametajwa baada ya kipimo cha ujazo, kikombe. Kwa hiyo maji itakuwa ni tamyizi. Au kama tulivyoona amekula farasi beseni moja, akala alhiswanu hafnatan shaira, amekula farasi beseni moja la nini? La ulezi. Kwa hiyo yule tamyizi amekuja baada ya kipimo cha nini? Cha ujazo. Kwa hiyo yule ataitwa ni tamyizu, kitu ambacho au jina ambalo limekuja kubainisha hichi kipimo cha ujazo ambacho farasi amekila. Wa madhru'i liyadi, na lile jina ambalo litatajwa baada ya kipimo cha kutumia dhiraa ya mkono ambacho tunaita misaha, vipimo vile vya urefu na upana.
Kwa hiyo lile jina ambalo litakuja baada ya vipimo, kama tulivyoona kule la amliku shibran ardhan, similiki hata shibri moja. Tukasema shibri ni kipimo cha urefu na upana kwa kutumia kidole gumba na kidole cha shahada. La amliku shibran ardha, kwa hiyo ardhi ile ni tamyiz. Kwa sababu gani? Ametaja baada ya kipimo cha urefu na upana. Sasa anasema wa in wa min, na herufi min, idha fakarta fihi mudhmara, utakapofikiria ndani ya ile tamyiz utaona min pale amefichwa, iko lakini imefichwa, kwa sababu ukiangalia la amliku shibran min ardhin, ushaona bwana, kama tulivyoona kule kwamba tamyiz ambayo mumayyiz wake ni malfudhun ina hali tatu: unasibishe, uijurishe kwa idhafa au uijurishe kwa min. Kwa hiyo Sheikh anasema ndani ya tamyiz kabla ya kuitaja min na kufanyia idhafa, utaona min pale imetajwa min qabla an tadhkurahu, kabla ya hiyo min kuitaja. Inajuzu kuitaja, lakini kabla hujaitaja utaona kwamba min iko pale ndani. Watudhihiri, na kuidhihirisha. Kwa hiyo wa min idha fakarta fihi mudhmar, na herufi min utakapofikiria kwenye ile tamyizi utaona kwamba imefichwa pale ndani. Min qabla an tadhkurahu wa tudhhira, kabla ya wewe kuitaja na kuidhihirisha, iko pale, asili tu min iko pale. Takulu, utasema indi manawani zubeda, nina mimi vipimo viwili vya nini? Siagi. Kwa hiyo indi ni kwa sababu hili neno lilikuwa ni inda, alafu kaja na hiyo yau almutakallim. Kwa hiyo inda ni dharfun mansubun ala dharfiyya wa alamatu nasbihi alfathatu almuqaddaratu ala ma qabla ya almutakallim, wa hurikat bilkasrati limunasabati alya, wa huwa mudafun, alya'u dhamirun muttasil, wal ya'u dhamiru almutakallim dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahali jarrin mudafun ilayhi. Alafu hii yote kwa ujumla yake inaitwa shibhu jumla, wa shibhu jumlatin fi mahali raf'i khabar almubtada'i almuqaddam. Alafu manawani itakuwa ni mubtada'un marfu'un, mubtada'un mu'akhkharun marfu'un wa alamatu raf'ihi al-alif niyabatan an dhamma li'annahu muthanna wan nunu 'iwadun 'an at-tanwin. Alafu zubeda ndio tamyizi yetu, tamyizun mansubun ala nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih. Wa 45 abda, nina watumwa 45. Kwa maana yake takdiri ya maneno ni wa indi 45 abda. Kwa hiyo indi ile ambayo ni shibhu jumla ni mubtada, khabarul mubtada'i al-muqaddam. Alafu khamsatun itakuwa ni mubtada'un mu'akhkharun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih. Kama ungeweka ile indi khamsatun, ama kama utaifanyia atfu alwawu lil atfi, alafu khamsatun ma'tufun ala manawani wal ma'tuf ala al-marfu' marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu dhahiratu ala akhirih, wa huwa wal wawu lil atfi 40 ma'tufun ala khamsa, alafu wal ma'tuf ala al-marfu' marfu'un wa alamatu raf'ihi alwawu niyabatan an ad-dhamma li'annahu mulhaqun bi jam'i al-mudhakkar salim. Alafu abida itakuwa ni tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih. Mfano mwingine, waqad tasaddaqtu biswa'in khilla, kwa hakika mimi nimetoa sadaka ya pishi moja. Pishi moja ya nini? Siki. Siki ni ile pombe ambayo inaachwa yenyewe mpaka inageuka kuwa kinywaji safi ambacho hakileweshi, hakilevi. Kwa hiyo qad litahqiq mabniyun, harfun litahqiq mabniyun ala sukun la mahalla laha min al-i'rab. Tasaddaqa fi'lun madin mabniyun ala al-fathati al-muqaddarati lis-sukun al-'arid, wa ta'u dhamiru al-mutakallim dhamirun muttasilun mabniyun ala dhamma fa'ilun, alafu alba'u harfu jarrin, sa'an ismun majrur. Na sa'i ni kipimo cha ujazo, pishi. Ismun majrurun alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih. Al-jar wal majrur muta'alliqan bil fi'li au bitasaddaqa.
Alafu khilla itakuwa ni tamyizun mansub na alama nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhiri. Lakini ametuambia wa min idha fakarta fihi mudmara, ukifikiria kwenye haya maneno na ukazingatia utaona mimi nimefichwa. Maana yake ni vipi? Ni kama kusema tu na au tukipita ile njia ya kujuzu, waqad tasaddaqtu biswa'in min khillin, au ukipita kwa njia ya idafa, waqad tasaddaqtu biswa'in khillin. Kwa hiyo utaona mimi kabisa kwamba min khillin imefichwa hapa ndani. Mfano mwingine, wama lahu, hana yeye, ghairu jaribin, isipokuwa ni kipimo kimoja tu cha ujazo iko nakhla cha nini, cha tende. Kwa hiyo alwau lil'atfi, ma an-nafia lahu ni jar al-jar wal majruru, khabaru al-mubtada'i al-muqaddam, alafu ghairu mubtada'un marfu'un wa alamatu raf'a mu'akhkharun wa alamatu raf'a mubtada'un mu'akhkharun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun jaribin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih. Alafu nakhla itakuwa ni tamyizun mansubun wa alamatu nasbihi al-fathatu dhahiratu ala akhirih. Lakini ukiangalia pia utaona mimi hapa ndani imefichwa, wama lahu ghairu jaribin min nakhlin, hata kama imefichwa lakini pia inajuzu kuidhihirisha hiyo mimi ambayo imefichwa kama tulivyotanguliza kwenye darasa nambari 35a. Kwa hiyo wama lahu ghairu jaribin min nakhlin, au ukipita kwa njia ya idhafa tamyiz au ni mudhafun ilayhi, aegemezwe kwa huyu mumayazi wake ambaye ni jaribi, kipimo cha ujazo, utasema wama lahu ghairu jaribi nakhlin. Kwa hiyo njia zote hizo zinafaa. Kwa hiyo ukipita kwa wama lahu ghairu jaribi nakhlin, jaribi itakuwa ni mudhafun ilayhi wa ghairu huyu ambaye ni mubtada wa huwa mudhaf, jaribi ni mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarri jaribi mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih wa huwa mudhafun, alafu nakhlin mudhafun ilayhi majrurun wa alamatu jarrihi al-kasratu dhahiratu ala akhirih. Hapo utakapopita njia ile ya idhafa katika zile njia tatu ambazo tumesema zinafaa. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.